Historia ya jengo hili ni jengo la utawala la Mjerumani na alijenga Mjerumani mwenyewe mwaka 1905.
Mhm. Mhm.
Kwa tangu 1905 mpaka leo hili jengo bado lipo. Lilitumiwa na wao kama jengo la utawala mpaka baadaye walipotoka likaendelea kubakiwa na halmashauri na utawala wetu wenyewe tuseme kwa ujumla.
Mm. Mm. Kwa hiyo ilikuwa linatumika.
Ilikuwa linatumika.
Kituo cha polisi kilikuwa zamani. Walihama wao, ikawa kituo cha polisi hapa TFS. Mara ya mwisho ndio polisi wamehama hapa, wamehamia pale.
Okay.
Lakini
Ndio.
alafu hapa kuna handaki hapa.
Chini.
Kutoka huko kuna mahakama ya mwanzo pale. Kwa hiyo hakimu alikuwa anaingia tokea hapo kama nyumba za polisi. Maana huku ni ofisi, huku ni kama nyumba ya kamishna za mkoloni.
Mm.
Kwa kama ulisikia kuna vita Maji Maji na nini, mmoja wale walikuwa huku.
Mm. Maeneo ambayo walikuwepo ni pamoja na
Hili jengo lilipangwa
tupeni sasa, lihamishieni kwetu.
Kwani mkuu, ukilikarabati hili jengo likabaki mikononi mwetu, alafu na nyinyi mkaa mnafika, uone kama ni faraja wote wa Tanzania mkuu?
Sasa wewe mke ukishamlipia mahali alafu ukamwacha kwa mwanaume mwingine, unategemea matumbawe
Hapana,
Matumbawe Kilwa.
ndio yaliyokuwa yanajengea haya manani.
Na alikuja kwa kichwa.
Walikuwa wanabeba kichwani, wanawabebesha babu zetu.
Wakoloni wale.
Okay. Basi sisi tumeliona
Ni kwamba limechakaa chakaa tu, hata majina yalikuwepo.
sawa.
unoti doa, tutaenda
Watu wamefuta, kuna majina yaliandikwa kabisa.
tunaboresha saizi malikale zote ili tuanze kukuletea watalii huku.
Nashukuru mkuu,
Hapa ikishawekwa na lami, si mambo yote yatakuwa safi, ila tu uzingatie hiyo kwamba mke huwezi kumwacha kwa mme mwingine.
asante sana. Yatakuwa ameshakaa vizuri. Ndio, sawa, nimelipokea.
Asante sana.